Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA kwa kipindi cha mwaka mmoja imefanikiwa kukamata na kuteketeza bidhaa za dawa na vifaa tiba bandia na visivyokidhi ubora jumla ya tani 35.54 zenye thamani ya shilingi bilioni 35.53 ambazo bila udhibiti zingeingia sokoni na kutumiwa na binadamu. Tuungane na mwandishi wetu Fredi Cheti kwa taarifa kamili.
Hayo yamesemwa leo jijini Dodoma na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Bwana Adamu Fimbo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji na mafanikio ya taasisi hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Mwaka huu wa fedha 21 na 22 tumefanya operesheni kubwa tatu katika mikoa 14 ambapo tuliweza kufika maeneo 1355 ambao wanajishughulisha na biashara ambazo tunadhibiti, na operesheni hizi ziliwezesha kubaini na kukamata takriban dawa bandia aina 4. Tuleta hapa ili muweze kuziona. Tuliwahi kuzitolea taarifa kwa umma huko nyuma, lakini inasaidia tu kuonyesha kwamba bado tunazifuatilia, kuona kama bado zipo kwenye soko, ili tuweze kuzibaini, na kama kuna mwananchi yoyote amekutana nazo, kwa kuwa zinatumika sana dawa kama Gentrisone. Hii inatumika sana kwa ajili ya fungus.
Katika kuendelea kuhakikisha afya za wananchi zinabaki salama, mkurugenzi huyo mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA anafafanua mikakati iliyopo katika kuhakikisha swala hilo linafanikiwa, huku akitoa ufafanuzi juu ya dawa iliyofungiwa na kuzua gumzo hivi karibuni ijulikanayo kwa jina la Mkongo.
Tumeanza mradi wa kujenga matanuri au incinerators kwa ajili ya kuharibu dawa ambazo hazifai kwa matumizi ya binadamu, na dawa mbalimbali kwenye vituo vya afya na maeneo tofauti ya nchi ambako tunahitaji kuziharibu ili zisiwafikie wananchi. Nafikiri mmesoma jana kuna dawa moja inaitwa Mkongo imeondolewa kwenye soko. Ilikuwa ina sildenafil au dawa kama iliyoko kwenye Viagra. Unafahamu Viagra wengi, sio? Mle ndani kuna kemikali inaitwa sildenafil au dawa inaitwa sildenafil. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanaiweka kwenye ule mkongo alafu wanasema ni dawa ya asili, kumbe wameweka dawa ambayo sio ya asili.
Miongoni mwa tatizo sugu katika jamii ni matumizi ya dawa kiholela bila kufuata utaratibu wa wataalamu wa afya, ambapo hapa baadhi ya wananchi wanafunguka ni sababu zipi zinazochangia swala hilo.
Mi kweli changamoto zangu, wengi wao wanakuwa hawana pesa ya matibabu, na vile changamoto pia za hospitali, ile kufika foleni, unakuta mtu anapoteza muda, ana kazi nyingi, na maisha yenyewe sasa hivi ya kutafuta riziki, kukimbizana. Kwa hiyo mtu mwingine anashindwa, anaona tu bora atumie shortcut ya kununua dawa ameze. Kwa maana hiyo, kumbe wakati mwingine vile anavyofanya hajui kwamba anaumwa ugonjwa gani, anaamua tu kumeza dawa ili atulize maumivu.
Ushauri wangu tukapime, tusiishi kwa mazoea. Wengi tunaishi kwa mazoea kutokana na uhaba wa nini? Wa kipato. Asilimia kubwa sio Tanzania, asilimia karibu 90 na kitu, sawa? Hali yetu ni kwamba iko chini sana kipato. Kwanza kwenda kwa daktari alikupima UTI, malaria, sijui na nini, unakuta ameshalamba hapo elfu ngapi? 10,000 na kitu.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.